Ahlan wa sahlan, ujambo na karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni AMKA Express kutokea hapa Masanja TV, nami naitwa Yusufu Magupa. Karibu sana, na tunaanza kuiangazia miale ya nyumbani, miale ya ndani, miale ya kitaifa, na baadaye tutapaa majuu kutazama katika miale ya kimataifa kipi ambacho kimeandikwa, na kisha nitakutupa kwake Achintole Williamson ili aweze kukufahamisha ambayo yametukia katika magazeti siku hii ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2018. Na tuanze moja kwa moja kwenye nchini Tanzania. Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ameweza kutaka taasisi hizi mbili ziweze kuwa tulivu tu kwa kuweza kupeleka jambo lingine liende mbele ya nje ya taifa la Tanzania. Ni mzozo ama mvutano wa swala la mafuta ya kula. Mheshimiwa Spika Job Ndugai amehitaji kama itakuwa vyema basi swala hili liweze kufanyika, uchunguzi huu uweze kufanyika nje ya nchi ili kuweza kupisha taasisi ya udhibiti wa ubora wa chakula na mamlaka ya mapato visiweze kwaruzana hapo. Na vile vile soko la samaki la kimataifa la Feri liko chini ya uangalizi mzito kwa ndani ya siku 40 ili kuweza kupata suluhu ya miundombinu kuwa bora katika soko hilo. Na vile vile Tanga chanjo imeanza kufanyika pale. Zoezi la chanjo limeanza kufanyika huko Korogwe, ambapo Old Korogwe katika shule hiyo imefanyika suala zima la chanjo, ambapo taasisi mbalimbali, maafisa mbalimbali pamoja na wazazi wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika uzinduzi huo wa shughuli za chanjo. Na moja kwa moja tukiwa huko huko tumesalia Handeni, tunakwenda katika tukiwa tumesalia huko Tanga, tunakwenda katika wilaya ya Handeni ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Godwin Gondwe ametangaza kuweza kukichipusha tena kilimo cha mihogo ambacho kilikuwa kimechukua ukomo takriban miaka 25 iliyopita na sasa kimeweza kurejea tena Handeni ya chipuka. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Godwin Gondwe amepongeza Wanatanga hususan hilo eneo la Handeni kuweza kurejelea tena mashambani katika kilimo cha muhogo.
Asante sana Yusufu Magupa. Leo magazetini na magazeti mbalimbali, Mwananchi na magazeti mengine mengi sana. Moja kwa moja nikianzia tu gazeti la Mwananchi, habari ambazo zimepewa uzito wa juu kabisa, deni la Machinga Complex sasa lafikia bilioni 57. Habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Profesa Mbarawa ataka Tazara iwapunguze kazi vigogo wake. Habari inapatikana ukurasa wa 5 katika gazeti la Mwananchi. Wabunge wataka chombo kufuatilia miradi ya maji. Habari inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi. Mwanzo mwisho, spika alivyombana Mwijage. Habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Kenya yarusha satellite angani. Habari inapatikana ukurasa wa 35 katika gazeti la Mwananchi. Kitengo cha 7 cha usafishaji damu kwenye figo chazinduliwa. Habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Waziri ampinga waziri mkuu UK. Habari inapatikana ukurasa wa 35 katika gazeti la Mwananchi. Agizo la JPM la washa moto Iringa, mkandarasi Muse akamatwa. Habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mtanzania. Nikiendelea gazeti la Mwananchi hili kwa upande kabisa wa nyuma, kurasa za nyuma, habari ambazo zimepewa uzito wa juu: Njombe, Ndanda, Mbao hesabu tupu, Mkongo Yanga akabidhi ubingwa wa ligi kuu Simba. Moja kwa moja nihamie gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Habari ambazo zimepewa uzito wa juu: sukari, mafuta ya kula, maji vyatikisa bunge. Habari katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Mwendo kasi kuhamishiwa kituo cha mabasi Ubungo. Habari inapatikana ukurasa wa 5 katika gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Mloganzila kuchuja damu wagonjwa wa figo. Habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mtanzania. Nikaendelea na gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu kwa kurasa za nyuma, ama habari ambayo imepewa uzito wa juu kabisa, kocha Yanga abwaga manyanga ligi kuu, kocha Simba ataka kuweka record. Niamie katika gazeti la kimichezo Dimba, habari ambazo zimepewa uzito wa juu, Wenger nina ofa nyingi sana, kocha Baka huyo Arsenal. Yanga yaongeza bunduki 3 kafu. Habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Dimba. Dimba latimiza miaka 25. Hongereni sana Dimba. Kikwete atajwa uwenyekiti Yanga. TFF yaagiza uchaguzi haraka Jangwani.
John Bocco anarudi Azam FC, atengewa dau la shilingi milioni 150 mezani. Mo amwagia noti wachezaji Simba Sports Club. Habari inapatikana ukurasa wa pili katika gazeti la Dimba. Pilau ya ubingwa Simba iko Singida. TFF kuwakabidhi kombe jipya. Kurasa ya nyuma gazeti la Dimba inaambia usiyempenda kaja, mbaya wa Ronaldo kuchezesha fainali UEFA. Conte bado anaiwaza top 4. Wenger nina hofa nyingi sana. Gazeti la Dimba linamaliza hivyo. Nikihamia gazeti la Champion, habari ambazo zimepewa uzito wa juu kabisa, Rasta Mtogo awalainishia Yanga Sports Club wakitwaa ubingwa. Simba watengewa shilingi milioni 180 za ubingwa. Okwi Simba tulieni, tunashinda mechi zote. Uhuru akamatwa na Bastola South atupwa ndani. Yanga ya Salimu Amri Simba Sports bingwa. Mkongo apangua kikosi kimoja da kingine Mbeya. Tukihamia kurasa za nyuma za gazeti la Champion, mpeni Marcelo picha ya Salah aanze kuiombea. Ferguson aanza kukaa kuongea. Hazard aichomolea Manchester United. Hizo ndio habari ambazo zipo ukurasa wa nyuma katika gazeti la Champion. Mara kwanza Yusufu alisoma gazeti la Nipashe kwa kurasa za mbele. Sasa naamia kabisa nisome habari ambazo zilisalia kwa gazeti la Nipashe kurasa ya nyuma kabisa. Cavani kumris Griezmann Atletico. Ngoma Tambwe waitesa Yanga Sports Club, uongozi waogopa mkono wa sheria kwa Kataa wasema. Inaendelea. Simba iwe mvua jua, Singida italala. Nimefikia tamati ya magazetini leo. Mimi naitwa Williamson Chintole, kwako Magupa.
Naam, sodakta kabisa mwenzangu wa Chintole kwa magazeti siku ya leo. Hakika tumenufaika kuyafahamu ambayo yametokea katika magazeti katika siku ya leo, na sasa moja kwa moja tunakita katika habari za miale ya mataifa mbalimbali. Tunamulika kuanzia hapo Uganda, ambapo shirika la habari la Ufaransa la AFP limeripoti maafisa wa wanyamapori nchini Uganda bado wanamsaka chui aliyemla mtoto wa miaka 3 wa mwangalizi wa hifadhi ya taifa ya Malkia Elizabeth Ijumaa usiku. Zoezi hilo bado linaendelea huko Uganda. Thamani sana ya mwanadamu lazima ichukuliwe hapo na ijaliwe vilivyo. Na taarifa nyingine ni huko Nigeria, jeshi la komboa watu 1000 kutoka Boko Haram. Utakumbuka kwamba Boko Haram kwa karibu miaka 10 imeendelea kuwa na harakati zake mbaya kaskazini mashariki mwa Nigeria, ambako inataka kuweka taifa la Kiislamu. Kundi hilo limedhoofika katika miaka ya hivi karibuni, lakini bado limekataa kuweka silaha chini. Hiyo ni hatari, lakini bado nafikiri kuna kazi hapo kwa rais wa Nigeria Muhammadu Buhari iweza kuweka masuala hayo kuwa sawia kabisa huko. Marekani yapiga teke ndoa yake na Iran. Marekani yajiondoa mkataba wa nyuklia na Iran. Rais wa Marekani Donald Trump ameiondoa nchi yake kutoka kwa mkataba wa nyuklia kati ya Iran na mataifa ya Magharibi Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa 5 2018. Japokuwa kabla ya kutamka hii aliandika kwenye Twitter ya kwamba atakuwa na mazungumzo ya kuzungumza, lakini watabiri wa masuala ya kisiasa, wanadiplomasia na wanazuoni walikuwa na mengi ya kueleza. Moja kati ya jambo ambalo alikuwa limeelezwa kabla ya kupiga teke mkataba huu na kati ya Marekani na Iran ni Robert Malley. Alisema afisa wa Marekani, Robert Malley, afisa wa Marekani aliwakilisha nchi hiyo katika mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran wakati wa utawala wa Barack Obama. Anasema kujiondoa kwa Marekani kwenye mkataba huo kuna hatari ya kuongezeka kwa mvutano kati ya Marekani na Iran. Kuna uwezekano wa Iran kurejelea mpango wake wa nyuklia na uwezekano wa makabiliano ya kijeshi kati ya nchi hizi mbili yakapata kushika hatamu hapo. Madhara makubwa yatajitokeza katika siku, wiki na miezi na pengine miaka ijayo. Kutakuwa kuna mvutano mkali sana. Hayo yeye aliyatabainisha Bwana Robert, afisa huyo. Lakini vile vile kuna watu mbalimbali walikuwa wametoa na wenyewe maono yao tofauti tofauti kufuatia swala hilo. Angela Merkel pia alikuwa amezungumza, na wengine pia walipata kuweza kuzungumza maneno mbalimbali, lakini bado Trump amechukua maamuzi yake na kufanya. Asante sana kwa kutufuatilia matangazo yetu ya asubuhi katika AMKA Express. Usikose jioni tutakuwa na pitio la ulimwengu, tutakuwa na habari za ulimwengu, tutazidurusu kinagobaga na kwa utaratibu kabisa kuweza kufahamu yale ambayo yatakuwa yametukia huko majuu. Asante, naendelea kutazama AMKA Express kila siku za Juma. Mimi ni Yusufu Magupa, kwa heri kwa sasa.